Wa jimbo la Nyamagana Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula ameishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi zaidi ya bilioni 400 kutekeleza miradi mbalimbali katika jimbo la Nyamagana. Ameyasema hayo katika mkutano wa hadhara wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa.
Sisi Nyamagana, alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan, tulianza kumpigia simu na akaipokea sawasawa, na alipoipokea, leo tunapozungumza miaka 4 tukiwa tunasherehekea miaka 48 ya CCM, kwa mara ya kwanza jimbo la Nyamagana tumepata fedha zaidi ya bilioni 400. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napigia mstari bilioni 400 kutekeleza miradi ya maendeleo, sekta ya elimu ya msingi, sekta ya elimu ya sekondari, sekta ya afya, miundombinu, maji, biashara na usafirishaji. Sisi tumekamilika. Ningalikuwa na muda wa kutosha ningefafanua moja baada ya nyingine, lakini nataka nikuthibitishie, ninawashukuru sana viongozi wenzangu, wenye viti wa serikali za mitaa, waheshimiwa madiwani, chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia balozi mpaka ngazi ya mwisho, kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kutusimamia. Na mwisho ni kwa viongozi wetu walezi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkurugenzi, hawa ni chachu ya kusimamia miradi hii vizuri. Na leo nataka nikuthibitishie jambo moja peke yake: uchaguzi wa mwaka huu tutashinda kwa namba na tena kwa kishindo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula naye amezungumza.
Manispaa ya Ilemela imepokea bilioni 82.2 kwa miradi ya ndani ya jimbo, lakini imepokea pesa zaidi ya bilioni 52 kwa ajili ya miradi ya barabara ikiwemo TARURA pamoja na TANROADS. Kama haitoshi, mmepokea bilioni 18 kwa ajili ya kuboresha uwanja wetu wa ndege. CCM oye! Kama haitoshi, zile bilioni 79 anazojidai nazo Wanyamagana, maji yale yanakuja mpaka Ilemela, kwa hiyo na sehemu ya Ilemela iko pale. CCM oye! Mheshimiwa Makamu, mengi ya kumshukuru katika elimu, katika afya, katika ardhi na katika maendeleo ya jamii. Lakini kwa sababu palipo na maendeleo hapakosi changamoto, ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushughulikia changamoto chache zilizopo na ziko juu ya meza ya Dr. Samia, ikiwemo fidia ya watu wa uwanja wa ndege. Mama Samia oye!
Lakini naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wanamwanza na wana CCM wote kumshukuru na kumpongeza Rais kwa kuchaguliwa kwa kura zote za kishindo kuwa mgombea wa chama chetu kwenye uchaguzi huu wa 2025. Lakini naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ndio mlezi wetu wa chama kwenye mkoa wetu wa Mwanza kwa kupendekezwa kuwa mgombea mwenza kwenye kipindi cha uchaguzi wetu mkuu ujao. Tunashukuru sana. Lakini tunampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi naye kwa kuchaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Ndugu makamu mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza pia mkuu wetu wa mkoa kwa kazi kubwa anayofanya kwenye mkoa wetu. Umesikia yote aliyowaeleza na wabunge, amesimamia vizuri ilani kwa ya uchaguzi kwenye mkoa wetu, kila kitu kimetekelezwa. Naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa wabunge na madiwani. Kwa kweli fedha zililetwa ambazo amesema mkuu wa mkoa Kazi kubwa wamefanya na wamesimamia, kwa kweli tunawashukuru sana.
Maendeleo yote tunayofanya yote yanalenga kuleta mabadiliko ya maisha ya watu. Hakuna tunachokifanya ambacho hakina uhusiano na maisha ya watu. Sasa tumefanya, wako watu wanasema tangu tumejitawala hapajafanyika maendeleo yoyote. Wako tena si wazungu, ni Waswahili, na Waswahili hao hata uhuru wa kusema hivyo tumewapa sisi, hata kusoma tumewasomesha sisi, kwa sababu sera zetu tangu Mwalimu ilikuwa ni kuwapa elimu watu wote. Tena kwa wakati ule tulikuwa tunatoa bila malipo. Kama tusingefanya hivyo, kungekuwa na watu katika Tanzania, katika maeneo yao hatoki mtu aliyesoma chuo kikuu. Nani angelipa? Sisi tunalima pamba Mwaro, ungelipa eka ngapi kusomesha mtu mmoja chuo kikuu?
Katika mkutano huo wa hadhara, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndugu Stephen Wasira amesimikwa kuwa kiongozi mkuu wa kimila na kupewa jina la Mtamburwa, yaani mtu mwenye sifa nyingi ambaye zinaelezewa na kila mtu kwa watu. Abed Gembe, CTV, Mwanza.